Wahenga wewe, baada ya kumaliza masomo tu mkawa mmetukalisha na kuanza kutupa masomo, au sio? Na hii ni after school, bonge moja la picha ambalo mimi nakuletea. Na hapa ni mnamo majira ya asubuhi katika chuo cha Hudson, yani Hudson College. Anapatikana kuonekana kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Alex Gambo. Ni kijana nguli sana darasani hapo, anayefanya vizuri katika masomo yake. Kufaulu kwake na kujibu maswali kwake darasani kunafanya walimu wengi kabisa wamfurahie, na huku wanafunzi wengi wa kike wakimtamani kabisa kuwa naye kimapenzi. Na hapa anapatikana mwanadada wa kuitwa Joan, ni binti mmoja kutoka familia kitajiri sana ambaye anatokea kumpenda sana Alex. Sasa siku moja asubuhi alikutana na Alex, na huku Alex akiwa na rafiki zake akawa amemwita ili japo kuwa msemeshe tu kidogo. Bibi akawa amemwita Alex na mchizi akawa amesema hey, mambo. Bibi akasema poa, samahani tunaweza kuzungumza kidogo? Mchizi akawa amesema hapana, nipo na marafiki zangu, labda tuzungumze baadaye. Yaani huyu jamaa Alex alimkatisha Joan kwa ufupi kabisa na kisha akasepa na wenzake. Na huku nyumbani kwa kina Joan tunapata kumuona bidada wa kuitwa Mimi, mtoto house girl wa pale nyumbani kwa kina Joan ambaye anasomeshwa kwa msaada tu wa wazazi wa Joan, lakini hawakupangiwa chuo kimoja. Basi siku hiyo bibi Mimi analeta zawadi aliyokuwa ameshinda chuoni kwake akiwa kama mwanafunzi bora. Mama Mimi alishukuru kwelikweli na kumwambia mke wa bosi wake ambaye ni Mama Joan kwamba nashukuru sana mama na Mungu awabariki sana wewe pamoja na mumeo, yaani pasipo hata nyinyi sisi tusingeweza. Mama Joan akawa amesema kwamba mama, hata usijali, na hata mume wangu pia nadhani kabisa atafurahia sana kusikia hivyo, kwa sababu pesa anayomgharamia mimi katika masomo yake haipotei bure bure. Kumbe wakati ukiwa anazungumza hayo, Joan alikuwa anawasili pale kutoka katika chuo, na hata baada ya kupewa taarifa hizo alionekana kutokupendezwa nazo, kwani hawakuwahi kupendana hata kidogo, licha ya Mimi kabisa kujishusha mara kwa mara kwa binti huyo kuitwa Joan, kwani ni mtoto wa tajiri yao hapo nyumbani. Na siku zikasonga, siku moja Mimi akawa amefika nyumbani mapema sana kupita kawaida. Basi mama yake akawa amemhoji sana juu ya hilo swala, ili kama kuna tatizo waweze kabisa kulitatua bado mapema. Mama Mimi akawa amemuuliza binti yake, mbona umewahi sana kurudi siku ya leo, vipi kulikoni? Na sio kawaida yako mwanangu, kuna shida gani? Na hapo mrembo Mimi akawa amesema kwamba tumerudishwa nyumbani kwa sababu chuo chetu hakijakidhi vigezo vya kuendesha mitihani ambayo ni mitihani mikubwa sana na wala hakina kabisa usajili kamili. Na hapo mama yake Mimi akawa amesema, sasa mwanangu, tutafanyaje? Na mimi sihitaji wewe urudi nyumbani, ila naamini Mungu atafanya wepesi juu ya hili swala. Mara ghafla mama yake Joan anafika pale jikoni na kuwakuta wawili wale wakiwa wanazungumza, mtu pamoja na mtoto wake. Akawa ameuliza, mbona leo mapema sana, nini tatizo mwanangu? Binti yule wa kuitwa Mimi akawa amezungumza akasema kwamba mama, tumerudishwa nyumbani kwa sababu shule haina usajili wala haijakidhi vigezo vya kuendesha mitihani mikubwa sana, kwa sababu hicho chuo bado ni kipya. Mama Joan akawa amesema kwamba usijali mwanangu, wacha nijue namna gani tutaweza kufanya ili tumalize hili swala mapema sana iwezekanavyo. Na hapo mrembo Mimi akawa amesema sawa mama, nashukuru sana. Na hapo mama John pamoja na mumewe wanapata kushauriana na kuafikiana kuwa Mimi apelekwe katika chuo ambacho anasomea John, pasipo kujua kwamba watu hao wawili wana tofauti kabisa kubwa sana na bifu la chini kwa chini. Naweza nikasema pia wazazi wa John wametokea kumkubali sana Mimi kwa jinsi anavyowaburuza masomoni kule, na ndio maana walikuwa na imani naye sana tu na hata kuwekeza fedha nyingi sana kwake, kwa sababu hawakuwa wakipoteza bure. Na hapo asubuhi palipopambazuka, binti wa kuitwa Mimi akiwa yupo tayari kabisa kwa ajili ya kuripoti pale chuoni, alisisitizwa juu ya kufanya kile kitu ambacho kimempeleka pale chuo na si mambo mengine ambayo yapo nje na utaratibu wa chuo. Na kipindi hicho John alikuwa kabisa akipita kuelekea chuoni, alihimizwa kuonekana na binti wa kuitwa Mimi, lakini binti yule alikataa kata kata. Mama John hakujua nini tatizo ama hakujua nini kilichokuwa kinaendelea, lakini mama Mimi alielewa kabisa na kupoteza ile swala. Ebana, rasmi ndani ya chuo hicho cha Hudson. Na hapo binti wa kuitwa Mimi kwa mara ya kwanza akatambulishwa mbele ya darasa na kukabidhiwa kiti ambacho alikuwa anatakiwa kuketi. Na hapo alipata rafiki aliyetambulika kwa jina la Ladi, wakawa wako pamoja sana kwa kila mahali. Mara ghafla wakakutana na team Joan, na hapo bibi John akaweza kuzungumza. Wow, naona sura mbaya mbili zinaungana kwa pamoja, wapigeni makofi. Na hii nimeipenda sana, yani walicheka sana kwa dharau. Na hapo Ladi akawa amezungumza akasema sio mbaya, na hata wewe mwenyewe unalijua hilo, ila unamwandama sana kwa sababu ni mrembo. Bibi John akawa amesema unathubutuje kunyanyua mdomo wako kwa kunijibu kama hivyo, na siku nyingine ukijaribu nitakuhakikisha na kutoa kofi jingine upande wa pili wa uso wako, shenze mkubwa wewe, mbwa dada twenzetuni juu. Basi John pamoja na timu yake wakawa wametawanyika na kuacha hapo Mimi pamoja na Ladi ambaye ni rafiki yake mpya huyo. Na siku inayofuata tena kama kawaida walianza kabisa vipindi vya hapa na pale, na hapa tunamshuhudia Alex akijibu maswali aliyokuwa anauliza mwalimu. Mrembo kutoa Mimi akiwa hana ili wala lile, aliweza kujibu swali lilokuwa linafuata. Haikuwa kawaida, Alex pamoja na wanafunzi wote walimtazama sana, na hapo mrembo Mimi kwa mshangao kabisa mpaka alijishtukia, alimuuliza rafiki yake Ladi, akamwambia Nadi, hivi kuna chochote ambacho mimi nimekosea? Mbona naona kama kila mtu ananitazama sana? Na hapo mrembo huyo akawa amesema hapana, ile tumezoea kwa kila swali anajibu Alex, sasa ndio maana wamekutazama sana wewe, kwani sio kawaida darasa hili kujibu kama mtu mwingine tofauti na Alex. Mrembo kutoa Mimi akawa ameguna sana, akasema okay poa basi sawa. Na siku zilisonga sana na ukaribu kati ya Alex na Mimi ukawa umezidi kabisa kutaradadi, na huku mrembo kuta John akiendelea kuteseka sana juu ukaribu huo, na hapa vita baridi kabisa dhidi yao zikiendelea kabisa kushamiri. Na ilifika siku wapenda nao bwana Valentine Day kama ilivyokuwa ada, mambo ya vijizawadi vya hapa na pale vile vikundu vikundu havikupoa kabisa, na mchezo ukawa hivi. Mrembo John aliandaa zawadi ile akampatia mchizi handsome aitwaye Alex, lakini mchizi huyu aligoma zawadi ile kwa sababu alikuja na zawadi ambayo ni maalum kwa ajili ya mrembo Mimi. Unayemtaka yeye akutaki, ndo mambo kama hayo. Na hapo mchizi Alex alimfuata Mimi, hi Mimi, happy Valentine. Mrembo akawa amesema asante sana Alex, ila sidhani kama nitaweza kupokea zawadi zako, asante. Yaani Mimi alijibu kwa ufupi tu na wasiwasi, kwa sababu alikuwa akihofia kumkwaza John, Kwa sababu mrembo huyu alikwisha kumuonya hapo awali juu ukaribu wake yeye na Alex. Na hapo Alex alichoka sana kwa sababu hakutegemea kama ingetokea hivi. Pembeni wakati wa tukio hilo linaendelea, Ladi alikuwa anatazama kabisa mwanzo mwisho, na kutokana na kwamba naye mwenyewe alikuwa amempenda sana Alex, basi alijikuta akielekea chooni na kuanza kabisa kuibua kilio kikubwa. Bibi John hakuwa mbali kabisa na mazingira yale, alikwenda taratibu na huku akirekodi kabisa yale yote ambayo Nadi alikuwa akiyazungumza na huko chooni akisema, Alex, kwa nini kila mrembo anakupenda wewe tu? Mimi mbona nimejaribu kukupenda lakini bado haukuona ishara zozote juu ya upendo wangu kwako. Leo ukampenda rafiki yangu kweli bane. Na hapo mrembo Nadi hakujua chochote kile ambacho kilikuwa kinatokea, ili kwamba alikuwa anarekodiwa. Baada ya hapo John alimthibitishia Nadi kwamba alikuwa amemrekodi na kumpatia maagizo kwamba ungane kumchukia Alex kutoka katika mikono ya Mimi, au sivyo basi video zitavujishwa katika WhatsApp. Ebane, mrembo Nadi aligoma kabisa ule mchezo wa kuungana. Na hapa siku moja majira ya asubuhi, Mimi akiwa tayari kabisa amekwisha kujiandaa kuelekea masomoni, bibi John aliwaambia wazazi wake kwamba anaumwa siku hiyo. Muda huo binti wa kuitwa Mimi akiwa njiani kuelekea chuo alipokea simu kutoka kwa rafiki yake yule aitwaye Ladi, na kwanza mazungumzo akiwa kabisa hana ili wala lile. Alijikuta anavamiwa na watu wasiowajua na kutekwa. Na hapo wanafunzi pamoja na wazazi walistaajabu kwelikweli juu ya upotevu huu wa binti huyo kuitwa Mimi. Hasa na siku moja baadaye hofu ilitanda kabisa, hivyo basi wazazi walianza kabisa upelelezi ili kutambua hasa ni kitu gani ambacho kimemkuta Mimi. Katika kuwasilisha upelelezi, Ladi alisema kwamba jana asubuhi nilikuwa nimempigia Mimi simu na kuzungumza naye, lakini kabla ya kumaliza mazungumzo nilisikia kama purukushani zikiendelea dhidi yake, na tangu hapo sikumpata tena hewani katika simu na wala hakuja tena shuleni kabisa. Na hapo bosi wa shule ama headmaster akawa amesema, mbona ulikaa kimya? Pengine ungesema mapema tungeshajua ni wapi pa kuanzia. Headmaster yule akiwa anazungumza hayo, mara akawa amepokea simu ikimtaarifu juu ya ujio wa mpelelezi wa kesi hiyo. Alifika mpelelezi yule na kuanza kabisa majukumu yake ya kupeleleza ile kesi. Oho, unaweza nikasema kwamba ilibainika kuwa bibie Joan ndiye aliyekula njama kabisa za kutekwa kwa Mimi. Hivyo basi Mimi alipatikana na mrembo Joan hakuwa na chaguo lingine tena zaidi ya kwenda jela tu ili kutumikia kifungo hicho cha kosa la utekaji nyara. Na baadaye kabisa afya ya Mimi kutengemaa vizuri, mchizi Alex alimwambia Mimi kwa wazazi wake ili waweze kabisa kuishi naye na kusoma naye wote kwa pamoja kabisa. Baada ya mitihani kuweza kufanyika, Alex na Mimi walifaulu vizuri kwa kishindo kikubwa na kupangiwa tena chuo kimoja kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yao. Na hapa bado tuko tumefika tamati katika hili picha ambalo linaitwa After School. Cha kufanya ni nini wewe muhenga? Subscribe, like, comment, alafu share kwa marafiki. Tunabwaga.